Ah, niaje Mama Eliza?
Ah, poa sana customer.
Ah, unaweza kuwa na KDF?
Ziko.
Nasikia nataka kukula KDF.
Okay.
Ah,
Ndio hii KDF.
sasa, asante.
Ah, karibu sana. Na hiyo 5 bob, kulikuwa na 5 bob imebaki.
Oh, hiyo nimekuachia.
Nataka nikupatie.
Acha tutakata next time.
Oh, nashukuru sana.
Sawa sawa. Ah, karibu, asante.
Asante customer.
Ah, karibu karibu.
Aya.
Ah.
Ah, Mnaliza.
Ah, Linus.
Habari yako?
Ah, mzuri sana Linus.
Habari ya siku nyingi.
Ah, si mbaya. Leo umeamua ukuje unitembelee.
Aisee, wajua wewe ndo unakuja kwetu mara nyingi mara nyingi.
Mhm.
Sasa leo mimi nimeamua nikuje.
Si unajua lazima nikuje niwaangalie nyinyi ni marafiki zangu.
Ah, asante sana. Huwa tunashukuru by the way.
Mm. Otherwise mnaendeleaje huko?
Tuko wazima, nashukuru Mungu.
Mhm. Mhm.
Mimi nimekujia si nahitaji maziwa, nahisi njaa sana.
Ai, unahisi njaa.
Nipatie maziwa.
Kwani hujakula nyumbani?
Ah, hata usianze hizo. Madhe nyumbani ameanza vituko, wako na kisirani. Eti sikuli, mara sijui nini, fanye kazi ndio ukule. Ah, wewe nipe maziwa mimi ninywe. Nahisi njaa sana.
Eh? Hizi ni mambo za Rusia.
Ni kawaida ya madhe, si unajua tu.
Ma.
Yeah, asante sana.
Shika straw.
Thank you so much.
Sasa utakula na nini?
Unaweza nipatie mkate?
Sawa.
Mkate ni mzuri. Toa tu slice nusu ya nusu hapo, manake pesa niko nayo inatoshea nusu.
Mhm. Sawa sawa.
Nitashukuru.
Wewe nitakupatia hapo uendelee. Baki tutaendelea. Aya, karibu.
Asante sana lakini. Hata na ningekula tu tukiongea ongea hapa, itakuwa tu ni sawa.
Mm. Ah, na hiyo itakuwa mzuri. Hata kuna vile nilikuwa nataka tuongee na wewe.
Kuhusu nini tena?
Ninataka Linus ukuwe wazi kwangu, kwa sababu kuna jambo nataka kukuuliza kuhusu Linet.
Oh, kuhusu dadangu.
Mm.
Ah, ni sawa tu niulize.
Nikuulize, huyu Linet alipoteza mtoto wake aje?
Ah, wajua hicho kimekuwa pia ni kinaya kwetu, hata mimi kwangu, maana sielewi.
Mhm.
Unajua Linet mara ya mwisho tulipoongea na yeye, mimi alinihakikishia kwamba tutalea mtoto na yeye, maana nilimpatia ahadi ya kumsaidia huyo mtoto wakati atazaliwa.
Mhm.
Kilichofuatia baadaye mimi sikuelewa. Sijui ilifikaje ndo akaamua kuavya. Mimi sina habari. Maanake jambo lile ambalo tuliongea na yeye na tukakubaliana ni kwamba mtoto akuje, tutalea wote, nitamsaidia.
Mm.
Hayo mengine alifuata, mimi sikuelewa.
Unajua kuna wakati mamako alikuja hapa tukaongea, na ni kama kuna vitu alikuwa ananificha. Nikijaribu kumuuliza hivi akaniambia hivi. Sasa nikashindwa, mara ananiambia ajui mtoto anaendeleaje, ajui Linet anaendelea aje. Nikashindwa sasa hili jambo ni aje?
Unajua mama amekuanga tu na mambo yake, mimi pia mimi sielewi.
Eh.
Lakini ni sawa tu, yale tu yametokea, itabidi tu tukubali matokeo.
Mm. Kabisa.
Maana maji ambayo imemwagika, kuizoa tena ni ngumu.
Mm. Kabisa.
So tunajikubali tu, tunaendelea na maisha.
Wewe usijali, wewe kula mkate ushibe, na ninajua mambo itaendelea vizuri.
But Eliza, Yesu ndiyo kielelezo chema. We should be kind even when others are not kind to us.
Okay, nimekusikia basi. Nitajaribu kuwa kind.
Ukweli ama uongo?
Nimekwambia nitajaribu. Alafu, Linus yuko huko?
Hapana, Linus hayuko huku, aliachwa nyumbani na mam.
Oh. Ah, nilikuwa nafikiria ako huko. Aanze kuniambia sijui Eliza nimekumiss, Eliza sijui when I see you.
Lakini Linus sio mbaya, Eliza.
Sijasema ni mbaya, lakini sisi huwanga tunapanga, lakini Mungu anafanya hiyo mipango inafaulu. So, alafu nikuulize, umefikiriaje mambo ya biashara?
Hata ndio nimetoka kuongea na auntie, akaniambia hata yako na biashara, nikamwambia atatufunza tukipata idea.
Okay, I think that's a good idea.
Ni sawa, mimi naosha nyumba, nimeacha Linet kama amelala.
Ni sawa, nilikuwa tu nimekupigia, nikujulie hali, uambie Linet tunamwombea sana Na atapona in Jesus name.
Hiyo lazima. Na tuzidi kuombeana.
Sawa, bye my dear.
Sawa, bye.
Mama Eliza, nikuulize, kina Eliza wako vipi? Umesikia kuwahusu kweli?
Eliza tulikuwa tumeongea na yeye na akaniambia wako salama, wanaendelea vizuri.
Ah, hiyo ni poa. Nasikia labda alienda kuangalia Linet.
Aliniambia ati Lena alienda kumuona Linet na nikasikia vizuri sana. Akiwa mahali pale kwa anti yake ninaona iko sawa sawa.
Hiyo ni vizuri. Wajua hata Linet nilikuwa nashindwa. Unajua nahitaji mtu ambaye atakaa karibu naye kama wakati kama huu. Lakini sasa Lena akiwa hapo, itakuwa ni sawa.
Hiyo wataangaliana, hiyo ni mzuri. Na nikwambie Linus, unajua siku moja hata wewe utakuja kupata boma yako na ukuwe na bibi yako na ukuwe na watoto wako.
Naam. Natazamia hilo sana.
Tafadhali, tafadhali Linus, ningekuomba wakati huo utakapofika,
Naam. Ndio.
usilee watoto wako kama vile mama yako, mara Linet, mara huku, mara huku. Ningekuombea Mungu wewe mwenyewe ujue jinsi ya kukaa kama mwanaume na vile utalea watoto wako na njia ya heshima, na ukuwe mtu wa kuangalia kila mahali. Unaona kama sasa mama yako nimekuwa nikikuelezea kuhusu Linet na nikamwambia kuna vile huyu mtoto anapotea, lakini kuliko kurudisha mtoto yeye ni kama ni kumpoteza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe wakati utakuwa na nyumba yako, tafadhali jaribu uwe mwanaume mwenye busara, mwanaume mwenye utaangalia na utalinda watoto wake vizuri.
Ndio. Kweli kabisa. Hilo ninakuahidi Mama Eliza, usijali. Mimi najua nitawajibika kama mwanaume.
Yaani ninaacha mtu mkubwa hivyo alime hapa na hawezi. Alikuta leo. Na anachanisha hizi majembe hapa. Mimi nikuje nimuokotee. Tutaonana. Hai. Yaani Linus anakuja mpaka jembe. Na hata kuenda kazi ni shida. Hii hata ilipa. Cheki na yeye. Tutaonana na yeye.
Boma yangu itakuwa ni ya radhi kweli, watu wataifurahia. Alafu unajua mimi pia ninakusudia kuwa msichana ambaye ni mcha Mungu kama Eliza hivi, na mtu ambaye pia ana busara ya kutosha kulingana na maandiko.
Unajua Eliza ni mzuri kwa sababu nimemlea kwa njia ya Mungu, nimemuonesha mambo ya kwenda kujificha katika kanisani, akae huko.
Naam. Kweli, kweli.
Najua mtu akiwa kanisani ni ngumu sana kupotea.
Ah, kweli kabisa, kweli kabisa.
Na ndio ninawaambianga nyinyi vijana ni vizuri kukaa ndani ya Mungu, naye Mungu hatawaachilia.
Ni kweli. Kweli.
Sasa ni vizuri Eliza hata yeye siku ile atataka kuolewa, hata yeye atatafuta ile choice yake. Juu mimi sitamtafutia, ni yeye mwenyewe atatafuta choice yake.
Kweli. Na kweli kabisa. Ah, nashukuru kwa sababu ya mawaidha. Nashukuru sana. Mimi mara nyingi nikija hapa, mimi hurudi nyumbani nikiwa nimejawa na furaha kweli.
Hata mimi ninashukuru sana Linus. Kuja hata kunitembelea kuniona, ninafurahi sana.
Ah, asante sana.
Yes.
Sasa huu mkate wangu sijui nitauchukua vipi niende mamangu nisimpate tena naye huko ashaamka.
Alikuwa amelala.
Ah, nilimwacha akiwa anaandaa chakula huko kwa nyumba. Nilikuwa shambani. Alafu nikaja. Anaweza kuwa amerudi shambani akuje huku kunipigia kelele kama kawaida.
Sasa leo utapatikana. Leo utapatikana Linus.
Naomba nichukue huu mkate niondoke.
Wewe ondoka na
Asante sana, nimeshukuru. Na nafaa kukupatia 50 bob.
Na kuna 5 bob inabaki juu. Sasa katika hiyo 5 bob, ya hapana, nitakulipa tu.
Si nikununulie hiyo mkate?
Nitakulipa. Usijali, niko na pesa.
Ni sawa sawa Linus, kama uko na pesa ni sawa sawa.
Wewe fanya hivi, unipatie switi za 5 bob nimpelekee.
Upelekee mama.
Zita reduce sugar yake. Unajua sugar yake anasema huwa inapanda.
Nakuambia leo. Wewe mpelekee tu, lakini nakuambia tu Mungu.
Na nimeshukuru.
Sawa. Msalimie.